Kumekuwa na maswali mengi ambayo yanawakuta especially wadada hata wakaka pia, katika kipindi ambacho umefika umri wa kuingia kwenye ndoa, na the time ukiuliza wanasema tuliahidiana kufunga ndoa au ziliwekwa ahadi lakini ahadi zikutimilika, au wakati wanaingia katika mfumo wa kwenda katika ndoa, ghafla mafarakano yanasimama, ghafla magombano yanasimama. Kila wakitafakari chanzo cha mafarakano hata kieleweki, wakiangalia kilichosababisha kufarakana hata hakina thamani ya kuleta mafarakano hayo, lakini wanajikuta katika ukimya, wanajikuta mahusiano yameharibika, wanajikuta tena hawaendi katika lengo la ndoa au lengo la agano la ndoa. Sasa jibu liko hapa ni kwamba mafarakano yoyote yanapotokea katikati ya mahusiano, especially wakati ambapo mnaenda katika agano la ndoa, adui hatokubali uende katika hii hatua. Na kitu kingine ni lazima ukumbuke kwamba ni kwa nini siendi kwenye ndoa, ninaishia kuzaa na kuzalishwa. I want to tell you, hauwezi kuwa mtu wa namna hiyo, maanake kuna agano la ndoa ambalo Mungu ameliweka. Hasa ni namna gani ya kushughulika na lango hili ambalo linazuia ndoa za vijana, ndoa za mabinti? Ni kurudi kwenye msingi au mizizi. Aidha mama hakuwahi kuolewa, baba hakuwahi kuoa. Ukienda huku kwa mtoto au kwa kijana, unakuta na wao wanaishi katika hali ya kutokuoa ama kuolewa, wanajikuta katika hali na wanaona ni kitu cha kawaida, na hata wazazi wao hawawezi kudoubt chochote, wanaona ni kitu cha kawaida. Ni kwa sababu kuna spiriti iliyosimama kupinga agano la ndoa. Kama mama hakuwahi kuolewa au baba hakuwahi kuoa, generation yake itakuja katika line ile ile. Na wengi waliobahatika kuingia kwenye ndoa walitumia struggle kubwa sana. Wengine walilazimisha hata ndoa ziwepo. Hata wakati wanalazimisha, adui aliendelea kuwapinga. Nipo kukwambia, hatua yoyote unayoelekea, especially eneo la ndoa, adui hatoruhusu mtu aingie kwenye ndoa. Yatasimamishwa maagano ya kuzuia ile ndoa isitimilike. Unajikuta mtu umebaki kwenye kilio, kwenye msiba, kwenye machozi, ni kwa sababu adui amekupinga. Nipo kukwambia, ili ushinde hali hii, rudi kwenye chanzo cha tatizo ili uweze kulishinda tatizo. Mungu akubariki. Amen.